Wasanii 20 wenye rasta hapa Tanzania. Msanii wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz. Huwa ananyoa lakini mara nyingi huwa anapendelea kusuka rasta. Kama unavyomuona huwa anaonekana na muonekano huu hapa akiwa na rasta. Msanii nambari 2 ni msanii Barnaba Classic. Barnaba Classic anatamba katika ngoma nyingi ambazo anafanya poa, lakini muonekano wa Barnaba Classic huwa anapendelea naye kuweka rasta kama unavyoona katika picha hii hapa ya Barnaba Classic. Msanii nambari 3 ni Best Nasso. Huyu ni msanii star kutokea Mwanza. Best Nasso naye anapendelea muonekano wa rasta na huwa anafuga rasta, na nyimbo zote alizoimba ameimba akiwa amefuga rasta kama unavyoona katika picha hii hapa. Msanii nambari 4 ni msanii Qboy Msafi. Qboy Msafi wengi tunamfahamu ni msanii zao kutoka WCB, na muonekano anaopenda Qboy Msafi ni rasta. Mara nyingi huwa anaonekana akiwa amepiga rasta kama unavyomuona hapo Qboy Msafi. Msanii nambari 5 ni Dogo Janja. Dogo Janja anatamba kwenye ngoma kibao kama Banana na nyingine kibao, lakini zote hizo ameimba akiwa amefugia rasta. Anapenda sana dredi zile za rasta wana Dogo Janja. Msanii nambari 6 ni Young Killer. Huyu ni msanii wa hip hop anayefanya poa kutokea pande za Mwanza, Tanzania. Na muonekano wa Young Killer mara nyingi inakuwaga ni rasta ambazo sio ndefu sana, zinakuwaga fupi kidogo kama unavyoona hapo. Na msanii nambari 7 anayefuga rasta ni Naril. Naril kutokea kundi la Navy Kenzo. Huyu ni msanii lakini pia producer. Anapenda sana muonekano wa kirasta lakini rasta zenyewe zisiwe ndefu sana, huwa anaziweka ziwe rasta fulani za kijanja fupi. Msanii nambari 8 ni Afande Sele. Huyu ni msanii mkongwe kutokea pande za Morogoro. Huyu huwa anapenda rasta ndefu, ndio maana anajiita Simba wa Morogoro kutokana na rasta ndefu ambazo huwa anazifuga. Msanii nambari 9 ni Fid Q. Msanii Fid Q ni msanii wa hip hop kutokea pande za Mwanza anayefanya poa kwenye game ya hip hop. Fid Q alifuga rasta ili apate demu wa kizungu na akampata, lakini pia yeye hupendelea kuishi kirastafari anaifuga rasta. Msanii nambari 10 ni Manfongo. Manfongo ni msanii wa Singeli aliyevuma kutokana na ngoma inaenda kwa jina la Hainaga Ushemeji na nyingine kibao. Manfongo yeye hufuga rasta licha ya kwamba ana mionekano mingi, lakini muonekano anaupenda ni rasta. Msanii nambari 11 ni Chege Chigunda. Huyu ni msanii wa Bongo Flava kutokea kitambo, lakini muonekano wake yeye huwa anafuga rasta fupi kama unavyoziona hapo, sio rasta ndefu sana kama Afande Sele, ni za kawaida. Chege Chigunda. Msanii nambari 12 ni Joe Makini, mwamba wa kaskazini. Huyu ni mkali wa hip hop, anakipiga commercial hip hop. Muonekano wa Joe Makini ni muonekano wa kirasta na huwa anafuga rasta kama unavyoziona hapo. Joe Makini, mwamba wa kaskazini. Msanii nambari 13 ni Nay wa Mitego. Huyu ana staili ya rasta ya peke yake ambapo ana rasta moja tu ambayo huwa inashuka chini kutokea kichwani na kushuka chini kama unavyoona hii hapo moja tu ya Nay wa Mitego. Ni rasta pekee, hakuna msanii mwingine aliyenayo ila Nay wa Mitego. Msanii nambari 14 ni Sholo Mwamba. Sholo Mwamba ni msanii wa Singeli anayefanya poa zaidi hapa Bongo. Naye pia amesuka rasta, tena rasta za Manifongo za Sholo Mwamba ni ndefu kama unavyoziona zimeshuka hivi, lakini ni za design yake ya kipekee yake. Msanii nambari 15 mwenye rasta ni Dulla Makabila. Huyu ni msanii anayefanya poa Singeli hapa Tanzania, na Dulla Makabila amefuga rasta na huwa anapenda sana rasta, lakini pia huwa anazipiga dawa na makeup zishine. Msanii nambari 16 ni Whozu. Huyu alivuma kwa kibao kinachoenda kwa jina la Huendi Mbinguni, wengi tukamfahamu, Tanzania nzima ikamjua. Whozu huwa anapenda kufuga rasta fupi, sio ndefu sana, ambazo zimekaa poa kabisa.
Kama unavyomuona hapo, ana shine, anavutia. Msanii nambari 17 Mzee Bwax, huyu ni msanii wa Singeli. Huwa anapenda naye kufuga rasta, ila sio rasta ndefu, rasta fupi kabisa, dread, na huwa zinamtoa fresh akiwa ana perform, anaonekana yuko bomba zaidi. Mzee Bwax, msanii wa Singeli. Msanii nambari 18 ni Beka Flavour. Beka Flavour naye huwa hapendi rasta ndefu, huwa anapenda rasta fupi ambazo zina muonekano mzuri na ana shine kama unavyomuona hapo msanii Beka Flavour ambaye anatamba kwa vibao vingi kama Libebe na nyingine kibao. Msanii nambari 19 ni msanii Chidi kutokea kundi la King Music la Alikiba. Chidi naye amefuga rasta ndefu kama unavyoziona hapo. Rasta za Chidi zinamfanya ashine na apendeze kabisa, na tumemwona kwenye vibao vingi vya alivyoshirikishwa na Alikiba. Msanii nambari 20 wa mwisho kabisa ni K2Gay. Huyu ni msanii kutokea kundi la King Music. Mwonekano wake ni wa kirastafari na huwa anafuga rasta fupi ambazo zina shine kabisa na kumtoa bomba.